Mimi nimekutana na Majanaba leo hapa.
Markuba.
Yes, Markuba Majanaba.
Alo, alo.
Ehe, niambie.
Asemi nafurahi sana serikali yetu kama la serikali yetu au serikali inatujali sana wananchi wake, na pia kutujali wananchi wake. Ili janga la corona ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo serikali kama serikali wakaona sio wawe nyuma katika hili swala la kitaifa na mataifa mbalimbali. Nadhani hakuna asiyejua kwamba corona inaua mamia kwa mamia jamani. Wakaona waje kutuhamasisha wakiwa na wasanii, au unasemaje mtangazaji?
Ni kweli, niambie umemwona Mpoki.
Sawa.
Niambie kuhusiana na Mpoki leo umejisikiaje?
Ase kwanza na mimi kama mimi nimejisikia raha, maana nilivyomuona ni comedian wa miaka mingi, ameaso kuanzia kipindi kile wanaekti Mpoki na Joti mpaka leo hii wakaenda kwenye The Comedy, mpaka alikuwa anatangaza hii mambo ya kugawa ya kuchezesha bahati nasibu tatumzuka. Kweli Mpoki ni mkongwe na Mpoki ni star. Mimi nimefurahi na pale nilivyomuona pia na mimi akanifurahia, kumbe na mimi nina ustar jamani. Mpoki shout out.
Akakwambia umrapie.
Ase.
Ukarapu, hebu rapu kidogo.
Nikarapu na kurapu. Where love go? Where fuck go? Alejandro, Alejandro. Corona ni noma, corona ni kwere kwete, lakini serikali wamekuja kutuliza makali ya corona. Ukichanjwa corona itapungua na makali yake. We Mtanzania usijifanye mkali kusikilizia nyumbani, njoo viwanjani uchanjwe.
Hebu niambie hii nini hapa? Hii hapa.
Nini yo?
Hii huku.
Wapi?
Hii hapa. Naiona iko hapa.
Nini yo?
Nini?
Sigara.
Ndo nini yani?
Sigara, kwani hujui sigara?
Mimi sijui.
Sisi sigara. Sigara hii, sigara Winston.
Ehe.
Sigara kilevi changu sigara bana.
Natumia. So una mchumba?
Kwa kweli sina mchumba wala sina rafiki wa kike. Mimi naishigi mwenyewe mwenyewe tu jamani.
Kwa nini?
Nimeamua kuishi maisha yangu mwenyewe kutokana na nini? Nilikuwa na mchumba akanichiti, akanifanyia uhuni, akachoropoka, akaenda kule. Nikaona mwisho wa siku nikiendelea naye ni magonjwa madudu, nitachemka mimi.
Sasa ungetafuta mwingine.
Kwa kweli mwingine ndo naangalia yupi wa kunifana, yupi ambaye ni mkweli kwangu.
Waambie Watanzania kwa siku ya leo.
Watanzania kwa siku ya leo nawaambia msikose jamani viwanjani hapa Ngarenaro, mje mpate kilichokuwa sahihi kwenye maisha yenu, maana sisi ni binadamu, tunatembea kila mahali na tunazunguka dunia yote hii. Usipochanjwa mambo yako yatasimama, usipochanjwa mambo yako yatafeli. Na wapenda Watanzania na nawapenda Homeland na Mnazi TV. Shout out.
Umechanja?
Mimi mwenyewe leo nitaongoza, nitakuwa wa kwanza kuchanjwa. Napenda kuwa huru na napenda kinga zaidi. Kinga ni bora kuliko kutibiwa. Ukitibiwa ni kaburini jamani. Thank you.
Asante.